Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu unayetufuatilia katika channel yetu ya Pastor Maliti Ushuhuda, ninakusalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo kila jina, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo wa kutambua, jina lenye nguvu ya kufanya mambo makubwa. Ni jina la Yesu peke yake. Na napokuja na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, hongera sana kwa kuvushwa kuingia mwaka 2023, na shukuru Mungu kwa ajili yako pia, kwa kuwa Mungu amekupa tena neema. Ndugu mpendwa mtazamaji wangu unaoendelea tena mwaka 2023, na katika mipango ya kila siku ambayo Mungu ameachilia neema tena na uzima tena, tumeanza Januari kabisa, yani mwezi wa kwanza kuelekea sasa kwenye mwaka 2023, tukiwa tarehe 3 kabisa mapema mwanzoni mwa mwezi huu wa kwanza. Nataka kushiriki na wewe jambo moja. Naposema kwamba Mungu alituokoa au Mungu anaokoa au Mungu aliokoa, hatuna budi kusema hivyo, na zaidi tu kusema kwamba kweli Mungu wa mbinguni aliokoa. Mungu wa mbinguni aliokoa na aliniokoa, na hata leo bado anaokoa. Ni kwa nini? Ilikuwa ni kwa ajili ya upendo wake tu. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja tena siku ya leo, lakini nitakiweka juu ya title, juu ya picha yetu utaona, kisha nitaelezea, lakini utaikuta katika picha yetu hapo juu, lakini nitakielezea jinsi gani nilipokuwa nikizungumza kwa habari ya vizimba ama vitu mbalimbali ambavyo navitumia kuweza kutengeneza uharibifu, kuwatumia watu matatizo au kuwasababishia shida ndani ya miili yao. Na leo nataka nikuonyeshe tu kwamba wakati naendelea kuendelea kuzunguka, basi nakutana na vile vitu ambavyo nilikuwa navitumia zamani. Wakati mwingine ni viumbe ambao wanaishi katika sayari hii tuliyopo leo ya dunia. Wapo wanaishi hapa na wanaendelea kuwepo, wengine wanaishi, na kadri ninavyoendelea nitakuwa nakushuhudia siku nyingine moja moja nikuonyeshe. Tunaposema Mungu alituokoa ni kwamba Mungu kweli alituokoa kutokana na neno lake jinsi linavyosema. Ulikuwa ni upendo wa Mungu tu ambaye ulisababisha haya, si upendo wa mtu yeyote, wala kwa akili za mwanadamu yeyote, wala kwa matendo mema ya mtu aliyosababisha ili kupata neema ya wokovu. Hapana. Bali wokovu ilikuwa ni kipawa cha Mungu mwenyewe na ni upendo wake Mungu mwenyewe. Maana Biblia inasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, bali ni kipawa cha Mungu. Maana akimaanisha sio kwa kipawa cha mtu au kazi mtu alifanya au matendo mtu alifanya, labda kwa fedha au dhahabu, bali akapata wokovu. Wokovu tunaupata bure kwa njia ya neema, tena kwa njia ya imani. Kwa njia ya neema, kwa njia ya imani. Amena. Basi ukisoma katika kitabu hiki cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wake wa 16, katika Biblia yangu inasema mstari ule wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Katika yeye. Mstari wa 18 unasema hivi, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Tunaona neno la Mungu linavyotuambia katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 hadi ule wa 18, inatueleza vizuri waziwazi kwamba ulikuwa ni upendo wa Mungu tu hata kumtoa mwanae wa pekee hapa ulimwenguni, ili kila mtu atakayemwamini huyo mwanae, kuliamini jina la Yesu Kristo. Sasa tumepewa jina sasa hivi, tuliamini jina la Yesu, na kuliamini jina la Yesu mwana wa Mungu pekee, ndani yake kuna ukombozi, ndani yake kuna uzima, ndani yake kuna kufunguliwa. Na mimi unayonisikia sasa hivi, nimesema nakuja kushuhudia na kuonyesha picha ya kizimba ambacho nilikuwa nakitumia vibaya pia kwenye mazingira, kuwarushia watu matatizo au magonjwa. Na nataka nikuonyeshe kwamba ni neema ya Mungu tu iliniokoa, si kwa akili zangu wala kwa vile ninavyoishi au kwa sababu nilikuwa nafanya vitu fulani fulani au kwa uzuri fulani. No, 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 hapana, bali ilikuwa ni kipawa cha Mungu ambacho ni cha upendo. Kipawa cha Mungu cha upendo na rehema za Mungu ambazo zi mikononi mwake siku zote ndiyo ziliniokoa. Maana Biblia inasema katika Zaburi, kama Mungu angelihesabu maovu yetu, ni nani angesimama? Kwa hiyo upendo wa Mungu bado Mungu anasimama nao kutuangalia. Pamoja nilikuwa mchawi, lakini Mungu bado aliangalia rehema zake kwenye maisha yangu ili anipe ukombozi. Ukombozi ulikuja ndani yangu kwa kuamini kulisikia neno kutoka kwa kuhani ama mchungaji. Ndipo niliamini nami nikapokea wokovu huu wa Bwana Yesu. Hivyo ndivyo ilivyo hata wewe ndugu mtazamaji wangu, msikilizaji wangu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni kuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Na Biblia inasema yeye asiyeliamini jina la mwana pekee wa Mungu amekwisha ingia hukumuni. Hii ni hatari sana kwako mpendwa. Hii ni hatari sana kwako ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Kuto kuliamini jina la mwana wa Mungu, yani jina la Yesu Kristo, kumwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, unatengeneza hatari, unatengeneza balaa kubwa. Na wengine wanasema hili ni agano jipya tu lilikuja kuja. No, no, no. Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13, nadhani unasoma. Maandalizi ya ukombozi yalianza tangu Mwanzo sura ya 3 mstari wake wa 15. Biblia inasema. Biblia inasema. Biblia. Sio mimi, bali Biblia inasema. Sura ya 3 na mstari wake wa 15. Biblia inasema. Bible dute. Mwanzo 3:15 la Bible dute. Biblia inasema Mwanzo 3 mstari wa 15. Sikiliza kwa makini mstari wa 15, nikusomee huu mstari wa 15. Biblia inavyosema kwamba ni nini kitatokea baada ya Mungu kutamka hili. Mstari wa 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Anazungumziwa uzao wa nani? Wa mwanamke. Shetani alikuwa ni kiumbe kilichomwasi Mungu, na Mungu anatamka hapa kwamba ataweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wake huyo adui Shetani. Hawa kina nani? Wapunga pepo, wafitinishaji, watu wenye hila, wachawi. Hao ndio wana wa shetani, wana wa ufalme wa giza. Anasema nitaweka uadui kati ya wana wa Mungu na hawa wa shetani, lakini nitaweka uadui kati ya wana wako malaika wa giza na uzao ambao ni Kristo aliyezaliwa kwenye tumbo la mwanamke, yani Mariamu. Huu ni unabii. Tunapofuata Biblia tunaangalia unabii. Agano la Kale linaleta unabii mpaka kuja kuzaliwa Masihi, yani Kristo Yesu mpakwa mafuta. Hapa anazungumziwa Masihi mpakwa mafuta. Ndio mapenzi ya Mungu yanaanza kujifunua Agano Jipya tu mapema sana. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Kwa kumwamini Yesu Kristo unapokea uzima wa milele. Ndio maana anasema kwamba Mungu aliniokoa. Nilikuwa mtu mchafu, aliniokoa. Nilikuwa mganga wa kienyeji mchawi, aliniokoa. Mimi ambaye nilikuwa sifai, aliniokoa. Hata wewe anaweza kukuokoa. Wewe unayesikiliza, wewe unayenitazama, anaweza kukuokoa. Kwa maana tunaokolewa kwa upendo wa Mungu, si kwa sababu tuna mali nyingi. Kama tukizungumzia kwa habari ya mali, mbona wapo watu wengi wana mali hawajaokoka? Mbona watu wenye vyeo na elimu kubwa hawajaokoka? Lakini kinachookoa sasa ni upendo wa Mungu. Wewe kwa imani kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na tu vile vile ulivyo pale ulipo utapokea kipawa hiki. Kwa nini nasema hivi? Nataka nikushuhudie kidogo uone jinsi Mungu anaokoa. Na kwa sababu ya upendo wa Mungu alipotuokoa alituhamisha. Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Wakolosai, Alipoenda hapo kwa Wakolosai, Mtume Paulo hakuacha kusema hili, akawaambia Mungu alituhamisha. Ukisoma katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 anasema naye alituokoa. Kitu cha kwanza Mungu alichofanya, alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza. Huwezi kujiokoa mwenyewe kutoka kwenye nguvu za giza, ufalme wa giza huwezi. Fedha haiwezi, magari hayawezi, majumba hayawezi. Hayo ni sehemu tu ya maisha yetu wanadamu. Lakini kinachoweza kutuokoa kutoka katika ufalme wa giza ni ule uweza wa kiungu tunapomwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hapo ndipo tu tunapokea uweza wa kuhamishwa kutoka ufalme mmoja na kwenda ufalme wa pili. Hapo tu peke yake. Bila hivyo hatuwezi kuhamishwa. Sikiliza ndugu yangu, inawezekana hiki ni kitu ambacho, kwa sababu ule ufalme sifa kubwa anasema una nguvu, ni nguvu za giza. Huu ufalme wa giza una nguvu. Ndio maana ukimwangalia Mtume Paulo kwa Efeso alisema ile Efeso 6 mstari wa 10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Kwa maana hapa sio akili zetu, si fedha wala majumba wala magari, lakini tunapomwamini mwana wa Mungu, yani Yesu Kristo, tunapoliamini jina la mwana wa Mungu pekee, tunahesabiwa kuwa wana, tunaondolewa kuwa kwenye haki ya kuwa milki ya shetani, na hapo ndipo tunapokea nguvu ya kufanyika watoto wa Mungu, tunapokea uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hapo ndipo neno hili la Mtume Paulo anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Baada ya kutuokoa, alituhamisha tena akatupeleka akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Huu ulikuwa ni upendo wa Mungu, kuupenda ulimwengu. Ulimwengu ni mimi na wewe ambaye tunaishi leo katika ulimwengu huu. Ndio maana kwa sura na kwa mfano wa Mungu, Mungu alituumba kwa sura na kwa mfano wake. Hiyo kuwa na sura na mfano wa Mungu sio kufanana kama baba na mtoto anavyofanana na mtoto wake. Nasema baba huyu anafanana na mtoto wake, mtoto huyu anafanana na mama yake. No, no, no. Ni kuwa na utashi, ufahamu, akili, kuwa na akili za kupambanua mema na mabaya, kupambanua, kufikiri. Ndio maana anasema Mwanzo, katika Mwanzo 1 ukianza kusoma 27, anasema alipowaumba akasema, nendeni mkatawale ndege wa angani, samaki wa baharini, vyote vitambaavyo na vilivyojaza nchi. Kwa hiyo mwanadamu ni mtawala. Swali hili ni swali nyeti sana kwako leo. Hata watu waliosoma, kuna wasomi hawajui kwa nini wanaishi. Ukiulizwa kwa nini naishi, sema ninaishi ili kutawala, kwa sababu wewe ni mtawala. Mungu amekuumba ili utawale, ili kumiliki, ili kutiisha ulimwengu uliopo. Wewe ndiye ambaye unaweza kusababisha hali ya nchi kukaa vizuri, hali ya taifa kukaa vizuri. Wewe mwanadamu umeumbiwa ufahamu, utashi kuliko wanyama wote. Utu wa mwanadamu una uhalisia wa picha ya Mungu ndani yake. Ndio maana kuumbwa kwa sura ya mfano na Mungu, ile akili yenye uwezo wa kufikiri, kupambanua vitu mbalimbali. Na hivyo mwanadamu huwezi kuishi peke yako, kuchagua ama kujiamulia mwenyewe bila tu kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Wewe mwanadamu, uhusiano wako mkubwa ni karibu na Mungu, ili uweze kuendelea kufurahia utukufu wa Mungu, kufurahia mandhari zake za uumbaji, lazima uhusiano wako uwe karibu na Mungu. Nazungumza hivi, nataka nikulete kwenye ushuhuda kidogo, na kwenye picha yetu mwanzo pale juu nitakuwekea ile picha ya kizimba hichi na tutaka kukishuhudia. Naposema kwamba ufalme wa giza una nguvu, watu wengi wanachukulia labda ilikuwa ni kawaida kawaida. Si kawaida. Ufalme huu una nguvu. Una nguvu sana. Una nguvu sana. Kwa sababu unapouamini ni ufalme uliuamini. Kwa kumwamini Kristo unamwamini Mungu wa mbinguni. Unapomwamini mganga wa kienyeji, babu wa mila, nabii wa uongo, unamwamini shetani na kazi zake. Lakini utakapoamini watumishi wa Mungu wanenayo habari njema za ufalme na kuamini Mungu, kumwamini mwana wa Mungu, utapokea uzima wa milele. Ukiamini kazi ya shetani, shetani atakuwa ni sehemu ya maisha yako. Ukiamini mwana wa Mungu na kazi za Mungu, sehemu ya urithi wa Mungu ni sehemu ya maisha yako. Ipo nguvu. Ndio maana tumekuwa tunasema alituokoa Katika nguvu nini? Alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akaenda akatupeleka, akatuweka mahali kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Ndani ya Kristo mna nguvu, na hiyo nguvu ndio iliyonichukua mimi kuniokoa kutoka kwenye kutumia vizimba hivi kuwaletea watu magonjwa. Nataka nikushuhudie, kama kwenye ushuhuda ulisikia kwamba nasema kuwavimbisha watu matumbo. Mtu anavimba tumbo linakuwa hivi kubwa, tumbo kubwa mpaka anakufa. Wakati mwingine magonjwa ya mbalimbali kutokana na hali mbalimbali. Lakini hebu sikiliza hii, jinsi gani nilivyokuwa naweza kumrusha huyu pepo kutumia huyu chura anaitwa kimbofa. Watu wengi wanamuita kimbofa. Kimbofa ni chura anayetembea haruki, yeye anatembea taratibu, na mara nyingi mvua za mwanzo kama majira ya miezi ya mwaka kama hivi, mvua kubwa inaponyesha, wakitoka kumbi kumbi, wale wadudu kumbi kumbi, vimbofa hutokea wengi sana katika maeneo fulani fulani, na wanatanda katika ardhi ile kula kumbi kumbi wale ama mchwa. Utaona wanajaa, anajaa, tumbo lake linajaa, anaanza kutembea miguu yake iko juu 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 juu. Kizimba hiki sasa ndicho kizimba kibaya ambacho nilikuwa nakitumia kuweza kusababisha magonjwa ya kuwavimbisha watu matumbo. Kuwavimbisha watu matumbo. Napochukua kizimba hiki natengeneza hiyo dawa, nachukua tube ya pikipiki ama ya gari ama ya baskeli. Napochukua ile dawa naweka kwenye pampu, kisha naanza kuipampu ile tube. Ile tube inavojaa inaumuka, ndivyo nasema wewe sio tena chura kimbofa, bali wewe ni jini la kumvimbisha huyu fulani tumbo. Tunaona kwa njia hii mtu huyu tumbo lake litavimba na hali yake itakuwa mbaya zaidi. Hali yake itakuwa sio nzuri kwa sababu hali yake itakuwa mbaya zaidi kwa sababu mtu huyu tayari lile jini linamvimbisha tumbo. Kwa hiyo tunapozungumza Mungu aliniokoa, hakika aliniokoa na nathibitisha aliniokoa kutoka sehemu mbaya. Maana haya yote sikufundishwa na mzazi wangu, ni pale tu nilipomwamini mtemi mganga kienyeji na akaanza kunipa msingi wa kwanza wa kuchukua dawa na kadhalika, ndipo pepo alianza kupanda ndani yangu na kuleta maarifa zaidi, hata kuwavimbisha watu matumbo. Utakuta mtu tumbo limevimba vimba hivi, tumbo limevimba, anaenda hivi kana kwamba ni mjamzito, lakini unaweza kukuta ni mwanaume, ni mwanamke, yuko kama mjamzito. Je, kimetokea nini? Sikiliza, shetani ana nguvu, lakini hana uwezo wa kumshinda Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Endapo utamwamini Kristo, lazima utaondoka kwenye utumwa fulani, utumwa wa mateso, utumwa wa magonjwa, utumwa wa kudharauliwa, utumwa wa dhambi unaokutumikisha. Sikiliza nikwambie ndugu mpendwa, rafiki yangu unayenifuata sahihi katika channel yetu ya Pastor Maliti Ushuhuda. Ni mwezi wa kwanza tarehe 3. Ninakushuhudia jinsi gani nilikuwa natumia hichi kizimba cha chura anaitwa kimbofa. Kimbofa ni chura anayetoka majira ya mwezi huu, mvua zinapoanza mahali popote kuna mazingira wanatokea hao vimbofa, na ni mwekundu, ana kichwa cheusi. Yeye anakula, anashiba, kadri anavyokula ndio anazidi kutanuka, hafiki mwisho, anakula anaenda tu, anazidi kutanuka. Kwa hivyo anakula na baadaye mvua zikianza kuisha anazama ardhini, anakaa ardhini kwa muda mrefu. Huyu chura ndio kizimba ambacho nilikuwa nakitumia. Hauwezi kutengeneza mandazi, kuumua mikate bila vizimba. Napozungumzia dawa nilikuwa nazifanya, uganga nilikuwa naufanya, ni uchawi na ni uchafu mkubwa. Acha na uchawi wanafanya watu wa pwani, wa kupasua nazi, kuandika mayai na makombe. Uchawi wa kitoto ulikuwa huo. Lakini hivi ndivyo nilikuwa nafanya. Unawashika wale machura, natengeneza vizimba, nachanganya na miti, tengeneza dawa, natuma majini kuwarushia watu matumbo kuvimba, kutumia njia ya kupampu zile tubu za magari au tubu ya baskeli au ya pikipiki au mpira ule unaochezwa ule, na ujaza unajaa na ile dawa ikiwa ndani. Nasema huyu fulani tumbo likavimbe na awe hivyo. Hii ilikuwa inasababishwa na ni pale mimi ninapohitaji kupata fedha. Sifikiri kwamba mchawi au mganga anafanya kazi kwamba apate nini. Naye anataka fedha kwa njia hiyo hiyo ya uharibifu, ya mateso, kuwatesa wengine. Kwa hivyo nimekuja nikushuhudie kidogo na nikuonyeshe kizimba hiki cha mdudu huyu au chura huyu. Sijui ni mnyama, sijui tumeweke kundi gani, lakini chura huyu kimbofa. Kimbofa ukimwona anatembea ni kiumbe wa Mungu, aliumbwa na Mungu vizuri, lakini ni mbaya sana katika zama zangu zile za Utumwa wa giza. Ndio maana nakwambia Mungu aliniokoa. Nilikuwa mtumwa kweli kweli ninayesababisha matatizo kwa wengine, lakini Mungu aliniokoa. Ili andiko Mtume Paulo anapofika kwamba anatuthibitishia kwamba Mungu alituokoa, ni kweli alituokoa. Mungu anaokoa, rafiki yangu mpendwa unaonisikiza, Mungu anaokoa. Mungu anaokoa. Tangu mwanzo Mungu anatengeneza njia ya ukombozi. Adam na Hawa walipoanguka bustani ya Eden, Mungu hakuacha kutengeneza ukombozi. Sura ya 3 mstari wa 13, Mungu anaanza kutengeneza ukombozi kwamba Yesu atatokea, atamponda nyoka kisigino, shetani atakanyagwa kichwa, hatakuwa na uwezo. Muamini Yesu upate uzima wa milele. Muamini Yesu upate ukombozi wa nafsi yako. Muamini Yesu upate kuwa na kutembea kwa ujasiri kwamba nikifa hata leo nitaenda uzima wa milele. Wewe tambua kwamba utakufa, lakini ogopa kufa ukiwa katika ufalme wa giza, ukiwa ufalme wasio wa mwana, usio katika upendo wa Mungu. Ni heri ungechagua kufa ukiwa katika ufalme wa mwana wa Mungu. Ogopa dhambi, usiogope kufa. Dhambi ni urithi tangu mwanzo kwa Adamu. Watu wengine wanasema, mimi sikuzaliwa, mimi sinywi pombe, sivuti sigara, siibi, sizini wala nini, naenda kanisani. Lakini kama unaenda tu kwenye dini yako na taratibu za dini za kuabudu mizimu, bali unaabudu tu Mungu asiyemjua. Lakini nataka nikwambie kwamba muamini Yesu Kristo kwa moyo wako na umkiri kwa kinywa, hakika utaokoka. Kwa sababu kinachotuleta kwenye dhambi ya asili, dhambi ya asili ni dhambi ya Adamu ya anguko pale bustani ya Eden. Tangu Adamu alipoanguka, Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 5:12 kwamba kwa mtu mmoja Adam dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa hiyo dhambi mauti imewafikia watu wote ulimwenguni. Kwa hivyo unajiuliza nini hapa? Au unatafakari nini hapa? Tafakari uone. Tafakari vizuri uone kwamba kinachotuingiza kwenye dhambi haijalishi kwamba matendo yako mema, maana matendo mema yatuokoe. Biblia inasema katika Isaya kwamba japo mtu ana dhambi alafu ana matendo yake, anasema ana matendo mema. Yaani matendo yake mema ni sawasawa na matambara machafu mbele za Mungu. Matendo mema yaokoe. Dhambi ni kutokumwamini Kristo. Muamini Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako na kisha uondoke. Dhambi ni chochote unachofanya, unachofikiri na kutokutenda yale yanayopasa kutenda na kutokufuata kanuni za Mungu. Hiyo ni dhambi na ni uasi. Muamini Yesu leo uokoke. Muamini Yesu leo uokoke. Kama unataka kuokoka, nataka niombe maombi mafupi ya kukualika kwenye kupokea karama ya Mungu ya uzima wa milele. Kama unanifuata sahihi, omba na mimi maombi haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako sasa. Mimi ni mtoto wako niliyepotea katika dhambi. Ninatubu leo. Ee Yesu, naomba unisamehe na unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uniandike sasa kwenye kitabu cha uzima milele. Ninageuka na kukufuata wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Ukiwa utaomba maombi haya kwa uaminifu, utakuwa umepokea zawadi ya uzima wa milele na Mungu Baba ataiongoza maisha yako kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Acha niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wangu huyu ambaye Bwana ameomba maombi haya ya kukata shauri kwamba ya kumwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana, ninamleta mikononi mwako na si uweza wako na nguvu zako. Bwana.